Naishukuru serikali yangu, namshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kuweza kuwezesha kikajengwa hichi kiwanda hapa cha Marangu. Kwa kweli kasaidia sana Mheshimiwa Rais, na tunampongeza kwa jitihada zake ambazo amezifanya pamoja na wabia wetu ambao wameweka hisia zao hapa katika kampuni ya mwani. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuwakomboa wananchi au wakulima wa mwani kutoka hali walionayo ambayo ni ndogo ije katika hali ya kubwa. Mwani kwa kweli zamani ulikuwa hauna bei au hauna thamani. Wananchi walikuwa wanalima mwani, lakini bei yao ambayo ilikuwa inanunuliwa ni ndogo sana. Walikuwa wananunuliwa spino saa 300, 200, 500, ambayo sisi kampuni ya serikali tunanunua kwa shilingi 1000. Lakini pia kotoni walikuwa wananunuliwa kwa shilingi 1000, wananunuliwa kwa shilingi 800, ambapo bei ya serikali ya Zanzibar ni shilingi 2100. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na hiyo haijasimama, inaendelea. Target za serikali, ukiuza kilo moja ya mwani upate kilo moja ya mchele, kwa lugha nyingine upate kilo moja ya mapembe, ndio target ya serikali. Kwa hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututoa huko tulikokuwa hadi hapa tulipo. Lakini pia tunamshukuru kwa kujenga hichi kiwanda, yani kwa kuwezesha kujenga hichi kiwanda. Tuseme ndio kakijenga yeye kwa awamu yake yeye. Kwa hiyo tunashukuru sana jitihada zake na tunaomba zisisimame, ziendelee, zizidi kuendelea. Hichi kiwanda kwa kweli kitatupa faraja sana kwa wakulima wa mwani Unguja na Pemba, kwa sababu hichi ni kiwanda kikubwa. Tunategemea kianze kazi, kiweze kusarifu mwani. Sio tunachukua mwani tunauza kama raw material. Tunauza mwani kwamba ni bidhaa ambayo ipo rasmi, ishachakatwa, tunauza kwa bei, kwa ajili ya kupata bei nzuri na kuweza kuleta katika nchi yetu. Watafaidika wakulima, itafaidika serikali, itafaidika kiwanda. Na tunategemea, nadhani kwenye mwisho wa mwaka huu mashine zitaletwa na zitafungwa hapa, na mwakani kiwanda kitaanza kufanya kazi. Ila vijana wengi watapatiwa ajira katika magurupu mawili. Kuna ajira za wataalamu ambapo inazingatiwa kwanza wazawa wa hichi kijiji ambacho kipo kiwanda, ambapo wataalamu hao wataweza kufanyia hiyo kazi hiyo mitambo itakayofungwa. Watakuja wenzetu wale wa Japani kwanza, wa Mitsubishi wale kuja hapa kuwezesha ili hiyo mitambo iweze kufanya kazi. Watawafundisha vijana na wameshatoa fursa kwamba watafute vijana ambao wapo tayari, wako chuoni, wamepasi physics, chemistry na hesabu katika grade ya kwanza, watachukuliwa, watapelekwa kwenda kusoma huko nchini kwao na watasponsiwa kwa muda wa miaka 3. Lazima waweze kuja kufanya kazi hapa. Ndio maana tukataka wazawa kwanza, sio tunamweka mtu leo kesho anahama. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa vijana na tayari mchakato umeshaanza. Lakini kwa upande wa pili itatoka ajira kwa vijana wengine ambao kwanza watachukuliwa wazawa, baadaye tutatafutwa na watu wengine ambao tuko nje ya hapa wazawa. Pengine kunatakiwa mlinzi, kunatakiwa mhudumu, kunatakiwa nafasi nyingine ambazo zitakuwa hazipo hapa katika kiwanda. Watachukuliwa vijana na watakuja hapa watafanya kazi, aidha ni kama kwa mkataba au ni kwa kudumu. Kwa hiyo hili nalo tunajaribu kupiga hatua mbele kwa zile ajira Mheshimiwa Rais ambazo alisema atazitoa kwa wananchi wake. Kwa hiyo tunashukuru na tunaomba Mwenyezi Mungu ampe maisha mema na marefu na aendelee mitano tena.
Hongera Dr. Mwinyi kwa ujenzi wa viwanda na kuimarisha uchumi wa bluu.